Siku ya leo nimekuletea listi ya watu maarufu ambao wao wana date na watu ambao wamewazidi umri mbali ama hawajawazidi umri ila wao wamezidiwa umri. Yaani kuna gap ya umri ambayo inafanya kuwa ni kitu cha ajabu sana katika kapo yao. Na utashangaa mbona unamuona Nandy katika hii listi wakati Nandy yuko na Billnass, na pengine utashangaa zaidi na kujiuliza kwamba mbona Billnass sio mtu mzima sana. Sasa hii imekuwaje? Well, so endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kujua vitu vingi sana katika listi yangu leo ambayo ni top 5 ya wasanii ambao wana date na watu ambao wako tofauti kiumri. Unajua mwanamke akiwa mkubwa alafu mwanaume mdogo huwa inashangaza, lakini mwanamke akiwa mdogo then mwanaume akawa mkubwa sana, yani kama ni babu hivi, pia huwa inashangaza. Lakini kama mwanamke atakuwa ni mdogo na mwanaume ni mkubwa kiasi chake ni kawaida, lakini mwanamke akiwa mkubwa mwanaume mdogo siku zote imekuwa ni tatizo. Sasa namba 5 imeshikiliwa na mwanadada Nandy hapa, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba utajiuliza Nandy kivipi? Unaambiwa Nandy na Billnass kiumri Nandy ni mkubwa. Kama ulikuwa hujui basi ehe, upate kujua sasa hivi. Unaambiwa Nandy amemzidi Billnass, wote wamezaliwa mwaka 1992, lakini Nandy amemzidi Billnass miezi. Na hapa tunazungumzia swala la kuzidiana, eh? Yes. Sasa kama swala ni kuzidiana, tayari Nandy ameshamzidi Billnass umri, na hiko ndo kitu ambacho tunakizungumzia hapa. Kwa hiyo katika hii listi Nandy ameingia na kushika nafasi ya 5 kwa sababu hajapishana mbali sana na Billnass, lakini Nandy ni mkubwa kuliko Billnass. So ni moja kati ya watu ambao wana date na watu ambao wamewazidi umri. Hawezi kukataa wala kuikimbia hiyo, ni lazima itabaki kuwa hivyo. Nandy amezaliwa mwaka 92, Billnass amezaliwa mwaka 92, wana miaka 30, lakini Nandy amemzidi Billnass miezi kadhaa. Yani Nandy ametanguliwa kuzaliwa ama kuliona jua kabla ya Billnass. Okay, so hiyo ni nambari 5 ambayo imeshikiliwa na mwanadada Nandy, eh? Nambari 4 imeshikiliwa na mlimbwende kutoka katika kituo cha television pamoja na redio cha Wasafi. Huyu anaitwa Diva the Boss. Diva ye bana ni mtu mzima kiukweli, na yeye mwenyewe anajua hilo na wala hajawahi kubisha, tunafurahi kwa hilo. Lakini ana date na mtu ambaye Diva amemzidi umri, Sheikh Abdulrazak. Watu wengi hawajawahi kulizungumzia hili kwa sababu Diva ameingia kwenye ndoa kukiwa na drama nyingi sana. Kwa zile drama zikawa zimefanya hii issue ya umri kwa upande wao kuweza kutulizwa ama kuto kuzungumziwa, lakini ukweli ni kwamba Diva amemzidi mbali sana umri Abdulrazak. Ukimwangalia kwa makadirio ama kwa makadirio Abdulrazak amezaliwa kati ya mwaka 1989 mpaka miaka ya 90 hapa. Lakini tukija kwa mwanadada Diva, yuko anacheza katika miaka 35 plus huko kuendelea, na hii sasa inafanya Diva na Sheikh Abdulrazak wawe wameachana gap ya umri, na ambapo Diva anaonekana kuwa ni mkubwa kuliko Sheikh Abdulrazak. Ukiangalia hata kimuonekano tu, kimtazamo, Diva ni mtu mzima, alafu Sheikh Abdulrazak anaonekana bado yuko katika miaka 90 fulani, yani katika watoto wa 90 wale. Kwa hii inamfanya Diva na Abdulrazak kuweza kuingia katika listi ya watu maarufu ambao wana date na watu ambao wamewazidi umri, ama kuna age gap hapa katikati ambayo pia inaweza kuwa ni ya kuzungumziwa kabisa. Kuna watu ambao wamezidiana umri ni sawa, lakini huwezi kuzungumzia kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mfano mzuri ni Diamond na Zuchu. Diamond amezaliwa mwaka 1989 wakati Zuchu amezaliwa mwaka 1993. Kwa hiyo hii age gap yao hapa haiwezi kuleta madhara kwa sababu kwanza aliyezidi umri ni mwanaume, kama ambavyo wengi tumezoea kuona hivyo kwa utamaduni wa Kitanzania na Kiafrika, lakini pia hawajaachana miaka mingi sana tofauti na ilivyo kwa mwanadada Diva pamoja na Sheikh Abdulrazak. So kwa mantiki hiyo, Diva na Sheikh Abdulrazak wameweza kukamata nafasi ya 4 katika listi hii hapa ya top 5 ya watu maarufu ambao wamezidiana umri na age gap yao imekuwa ni ya namna namna ambayo bana sio ya kawaida. Speaking of namba 3, tunaye mwanadada Wema Isaac Sepetu na mpenzi wake Dingo ama Chibaba ama Whozu kama ambavyo watu wa maraia wamekuwa wakimuita hivyo mashabiki wake. Unaambiwa Whozu bana ni mtoto mdogo sana, yani amezaliwa kati ya mwaka 94 hapa na kwenda mbele mpaka mwaka 97 fulani hivyo, wakati Wema Sepetu ana miaka zaidi ya 30 na kitu. Kwa hii inafanya kwamba Wema aingie katika listi ya wale watu ambao wana date na watu ambao Wamewazidi umri mbali kweli kweli, na yeye haoni shida kabisa. Na kutokana na kwamba wakati wanaingia kwenye mahusiano kumekuwa na mambo mengi sana, sintofahamu za hapa na pale, watu wamekuwa wakilizungumzia sana hili penzi lao, lakini mwisho wa picha wakawa wamesahau kabisa kumention suala la umri juu ya wawili hawa hapa. Nafikiri mnakumbuka kwamba waliingia kwa kishindo kweli kweli, yani waliingia kwa tashtiti zote kama ambavyo unaweza kuona ma surprise ya birthday na nini. So mambo ya kuongelea akawa ni mengi. Kwanza wengi wakawa wanasema kwamba Wema na Whozu hawaendani kwa sababu Wema yuko class nyingine, anaonekana yuko class ya juu, anastahili kuwa na mtu mwingine mwenye mapesa mengi, mwenye jina na nini, au hana jina lakini yuko na hela nyingi. Lakini sasa ameamua kujitupa kwa bwana mdogo Dingo. Sasa hii ikawa imefunika mpaka watu kuanza kufikiria vitu vingine wakashindwa na kubaki kushangaa. Yaani kwa kifupi ni kwamba mashabiki wamebaki na mshangao kwamba inawezekana vipi class ya Wema ikadate na mtu wa klasi ya chini kweli kweli ambaye ni Whozu. Lakini mwisho wa picha Waswahili wanakuambia bwana, mapenzi kama majani, popote pale yanaota, na hii ndio kitu ambayo imeweza kutokea kwa Wema pamoja na Whozu kuweza kuwa pamoja. Kwa hiyo hawa wameshikilia nafasi ya tatu kutokana na age gap yao ambayo wako nayo, yani Wema pamoja na Whozu. Sasa twende tuone nafasi ya pili ni nani aliyeweza kuikamatia na kukaa hapo katika hiyo nafasi ya pili, halafu tuje tumalizie tuone nafasi ya kwanza nani amekamata.
Baba, nikusaidie nini?
Nimemfuata Chinga.
Hey. Kitu gani unakipiga makelele hapa? Alafu leo nimekuja kivingine kabisa kitoto huyu. Yaani nimekuja kivingine. Masela, nendeni pale kwanza. Sande. Sande.
Limeisha hilo.
Anaitwa Snura Mushi, mama wa chura na rukaruka bana. Tunaona sasa hivi yuko na katoto amejifungua. Yes, huyu hapa bana, Snura Mushi ni moja kati ya wanamuziki lakini pia ni mwigizaji wa zamani sana. Sasa katika kupita pita kwake bana akakutana na ex boyfriend wa Nisha Baby. E bana, Snura akaona hapa hapa, na yeye pia akaamua kujichomeka na kujiweka, kwa sababu kwanza huyo ex boyfriend wa Nisha alikuwa ni moja kati ya wavulana ma handsome kweli kweli. Kwa Snura akaona asipoteze muda, akaamua kujichomeka pale pale. Lakini the problem was kwamba yule jamaa alikuwa na umri mdogo, yani hata kwa muonekano Snura ukimwangalia ni mtu mzima, afu tumeanza kumuona kwenye game kitambo. Kwa hiyo haina ubishi kwamba Snura ni mtu mzima anacheza kwenye miaka 40 huko, lakini boyfriend wake ni bado kijana mdogo sana, na hii imeleta minong'ono kweli kweli. Na huyu bwana ndio mume halali kabisa wa Bi Snura, ambapo mahusiano yao yalipoanza minong'ono ilikuwa ni mingi sana. Watu wengi walikuwa wanampiga mawe sana Snura kwa sababu kwanza amemuiba kutoka kwa Nisha, japo walikuwa wana sintofahamu baina yake yeye huyu jamaa anaitwa Minu Kalipto pamoja na Nisha, lakini mwisho wa picha Snura akaamua kuzaa naye na kufunga naye ndoa. Kwa hiyo maneno akazidi kuwa mengi kwamba mwamba bana ni mmoja kati ya wale vijana ambao wanapenda mteremko kweli kweli, na ndio maana ameamua kumuoa Snura japokuwa na umri mkubwa, pengine ni kwa sababu zake binafsi, sababu za kiuchumi maybe financial. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, maneno yalikuwa ni mengi sana. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mambo yanayoendelea mitandaoni, basi hili swala itakuwa sio ama halikuwahi kuwa geni kwako, na ndo hivyo tena unavyoona Snura ameamua kuolewa na mwanaume ambaye amemzidi umri parefu sana. Ukimwangalia Minu Kalipto kwa makadirio ni moja kati ya watu ambao wamezaliwa miaka 90 na kitu hapo, lakini Snura ni watu waliozaliwa miaka 80 huko. Kwa hiyo kuna age gap kubwa sana kati ya Minu Kalipto pamoja na Snura, lakini hiyo haifanyi hawa wawili kuacha kupendana ama kutokupendana. Hii imefanya wao waendelee kudumu katika mapenzi yao, japokuwa unaambiwa bwana, kwa upande wa Minu Kalipto kwenye familia yake hawakuwa wameafikiana sana na swala la yeye kuweza kumuoa huyu mwanamama hapa wa chura na rukaruka, lakini Minu Kalipto kwa sababu tayari alikuwa ameshamfia mwanamama, ikabidi tu amuoe hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kama upande wake wa familia yake walikuwa hawapendi, hawajakubali, lakini as long as yeye moyo wake umemchagua Snura, hakuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya isipokuwa kuweza kumuoa Snura, kwa sababu tayari alikuwa ameshadumu kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu, kila mmoja anamjua mwenzie, kila mmoja anampenda mwenzie, kwa hiyo ikawa haina matatizo tena.
Nimeota nimevishwa shela, bwana harusi kavaa dera, eti nakimbia ubachela. Nimeota maji leo yamewasha moto.
Hizo ndo nyimbo ambazo Snura anaimba. Of course Snura ni mwimbaji mzuri sana, anajua kuimba, lakini hajaamua tu kuwa serious katika swala zima la music. Amekuwa akiingia na kutoka katika music, kwa hiyo hii inamfanya baki zaidi kwenye swala la movie kuliko swala la muziki. Sasa hebu turudi na tuangalie nani basi huyu aliyeweza kukamata nafasi ya kwanza na kuweza kufunga dimba kabisa la top 5 yetu leo. Kwa namna ambavyo tumeipangilia top 5 yetu leo, hakuna ubishi kwamba hawa wawili wanastahili kabisa kuweza kuchukua nambari moja katika zile couple ambazo zina age gap kubwa ama age gap ambazo zimekuwa zikishangaza watu. Of course sio couple mbaya na hatujaleta couple mbaya leo, isipokuwa tumeleta zile couple ambazo zimekuwa na age gap ya kuweza kushangaza watu kweli kweli. Na hii hapa couple ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa ni couple ambayo kiukweli kwanza wakati inaanza watu wengi walikuwa wanashangaa kwanza Aunty kuweza kumkwapua huyu bwana kutoka kwa Ruby ilikuwa kuwaje jamani, kivipi? Kwa sababu Kusa ni moja kati ya watu ambao hawakuwa wasanii, hawakuwa famous, lakini alikuwa pale kwa Ruby ili kuweza kupata na yeye fame, kwa sababu alianza kuimba, alianza kufanya vitu vya Ruby, Ruby akawa anamsupport. Mwisho wa siku bana kina Aunty Ezekiel wakamuona, na kutokana na migogoro ambayo ilikuwepo ya hapa na pale baina ya Ruby na Kusa, wakawa na sintofahamu na kuamua kuwekana pending kidogo. Sasa hapo ndipo Aunty Ezekiel akapata mpenyo ama nafasi ya kuweza kumchukua Kusa na kutuliza moyo wake, lakini pia akautuliza moyo wa Kusa, na mpaka sasa hivi wanaendelea na maisha yao, hakuna shida baina ya mahusiano yao, na kama shida zipo basi zipo chini kwa chini huko, tofauti na vile ambavyo Kusa alikuwepo kwa Ruby, mambo yalikuwa ni mengi, marumbano. Unajua mara nyingi naonaga couple ambazo zinakuwa ziko na age different kubwa, mara nyingi zinakuwa zinadumu kwa sababu mmoja anakuwa tayari ameshapitia vitu vingi sana na anajua namna ya kuweza kuhandle situations, lakini couple ambazo mnakuwa mmepishana miaka miwili mitatu kuweza kuzihandle kiukweli zinahitaji muwe wote muwe smart, very very smart. Endapo mmoja atakuwa hayuko smart ama wote mkajiona ni majogoo, basi hiyo couple kiukweli haiwezi kafika popote pale. Mpaka hapo mimi nafikiri nimeshafika tamati, na kutokana na mpangilio mzuri sana wa list yangu leo, naamini utakubaliana na mimi kabisa kwamba hapa tumefanya kazi kubwa na kazi nzuri kweli kweli. Usiniambie sijamuweka Shilole jamani. Shilole yule jamaa yake ni mtu mzima, msimuone tu vile, msimuone na mwili mdogo, mtu mzima yule. Ama Wolper yule jamaa yake naye pia umri umesogea sogea. Mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Usiache kuendelea kusubscribe. Bye bye.